Katika wasifu wake mtu mwema. Kumbe tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini nilisema pia mwanzoni kwamba mtu mwema huyu yawezekana sehemu fulani hakufanya vizuri, sababu ni mwanadamu, kama ambavyo sisi mara nyingi pia hatufanyi vizuri. Na hata leo hii, hata muda huu unaweza kukuta mmoja umeshamwangalia mwenzako vibaya, jicho baya, umeshampiga jicho hiyo, hutaki hata kumuona. Wewe tunafanya dhambi za mtindo huo kila mara. Unaweza sababu mwingine unaona, mwangalie olemba alivyolivaa, mwangalie si kitu gani, mwangalie miwani, si kitu gani. Tayari tushafanya dhambi. Kwa hiyo hata Dennis wakati mwingine hapa na pale kuna vitu havikuwa sawa. Sasa sisi tunapomshukuru Mungu kwa ajili yake, tunamuombea pia huruma ya Mungu, ili pale katika ubinadamu wake basi Mwenyezi Mungu asamehe na angalie mema na mazuri aliyotutendea. Nimependa moja kubwa katika matendo yake ya kibinadamu, hata kujali afya za watu. Kwa mazoezi ni afya. Bahati mbaya namkutaka kusema sawa, namuona mwenyekiti wetu pale yupo, bila shaka Ssebo alikuwa Simba Sports, ndio timu bora kwa tayari mwenyekiti upo. Siku hizi kidogo natupa tupa furaha, maana yake katikati kama hatukutaki sababu unatuangusha kila mara. Ndugu zangu wapendwa, Injili tuloisikia Bwana Yesu anasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukatufunulia watoto wachanga. Bwana Yesu aliposema nakushukuru Baba na umewafunulia watoto wachanga, kumaanisha wale atfal, watoto wadogo kabisa. Alimaanisha wadogo katika kuona kwamba wenyewe hawawezi bila mwingine. Kwa nakushukuru kwamba umewafunulia hawa ambao they are not philosophers, thinkers, lakini wao wanashukuru kwa yote. Ndio ambapo tumesikia katika historia yake kwamba ni kitu kama cha ghafla tu, ingawa hakuna kifo cha ghafla kimsingi. Sababu tunajua tunapozaliwa tayari unatembea na tiketi yako ya kufa. Na tunasemaga kafa ghafla, hakuna kufa ghafla wapendwa. Kufa ghafla hakuna. Kufa ni mpango wa Mungu upo, kwa hiyo lazima tutakufa. Kuluna saufa na mutu, lazima tutakufa. Kumbe vizuri tukawa tunajiandaa pia kwa kifo chetu. Na tumesikia historia ya kifo chake kwamba ghafla tu watu wanapigiana simu, wanaenda hospitali, anamwambia mwenzake anashindwa kuhema. Baada ya muda mfupi anaambiwa amefariki. Amefariki. Sasa tunaweza tukajiuliza vingi, kwa nini amefariki? Basi ni akili, lazima ujiulize pia kama mwanadamu. Kwa nini amekufa? Mbona alikuwa salama? Mbona alikuwa sawa? Sasa tunapokuja kwenye masuala ya Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anampangia kila mmoja namna yake na wakati wake wa kuondoka. Kumbe hata Ssebo ni namna yake na wakati wake wa kuondoka ukiwa umefika. Kama ingekuwa muda wake hujafika asingekufa, tungekuwa naye sasa hivi. Labda tungekuwa tunaomboleza kifo cha mtu mwingine. Yeye angekuwepo, lakini amekwenda kwa sababu muda wake wa kwenda umefika. Kumbe sisi tunaomboleza, tunasikitika, tumepoteza mmoja wa watu mahiri kabisa katika tasnia ya habari, watu mahiri kabisa katika utu, lakini basi wakati wake umefika. Na mwanadamu wakati wake ukifika lazima afanyiwe maziko, azikwe, kwa sababu watu waliokufa tuishi nao ndani. Ndio maana Ssebo hata pale hospitali alipoambiwa sasa amefariki, hawakurudi naye nyumbani, walimwacha mochwari kwenye nyumba wanazokaa wafu. Kumbe tunapaswa kukubali mipango ya Mungu, hapana kusikitikia mno mipango ya Mungu. Bwana anaposema na kushukuru kwa sababu waficha wenye hekima na akili. Wenye hekima na akili ndio wale ambao hawakubali vifo, hawakubali situations ngumu katika maisha, na kutaka kama wakati mwingine kuwa na maisha ya kama mtu kama ana akili sawa sawa, yani anajitetua bila sababu, yani to accept the situation, hatuko tayari. Na walika wapendwa, sisi tukubali kwamba Ssebo amekwenda na amekwenda katika mpango wa Mungu kwa wakati wake. Yani miaka ya 51 karibu alofika sasa, au mwezi wa pili, Miaka 51 anayokwenda nayo ni umri wake wa kutosha kabisa ambao Mungu amemuita kwa wakati wake na katika mazingira yake ambayo Mungu ameyaruhusu. Wapendwa, ukisoma kitabu cha Ayubu unakuta Ayubu kabla hajapata mahangaiko makubwa alikuwa mtu mwema sana mbele ya Mungu na watu. Na mpaka shetani anamwambia Mungu, huyu anakutii, huyu anafanya vitu vikubwa, anakuabudu muda wote kwa sababu umemfanyia mema. Ngoja mimi nimjaribu, alafu uone kama anaweza kuendelea kuheshimu. Mwenyezi Mungu anamwambia Ayubu, anamwambia shetani kwamba nenda kamjaribu, lakini sio kupita uwezo wake, asije akakufuru. Wapendwa, sisi mara kadhaa tunakutana na majaribu, lakini mara moja tunakufuru, mara moja tunamtafuta mchawi nani, mara moja tunahangaika na kila mtu, mara moja tunafanya mikesha muda wote. Wapendwa, jaribu lako ni la nguvu yako, sio zaidi ya nguvu yako. Jaribu lako ni la nguvu yako. Ukisimama imara na ukiendelea kumwangalia Mungu, utasimama tu, utainuka. Lakini wakati mwingine tunajidondosha, tunajiongezea maadui, una tatizo dogo, lakini baadaye unaanza kutafuta kila kitu, unachakua chakua, unaanza kumuona kila mmoja mbaya. Kama sasa unaona mpaka tumekuwa na hasa sisi wa Kristo, sisi tumekuwaje? Christianity goes with intelligence, eh? Ukristo ni unaenda na akili, lakini siku hizi Ukristo ni kama dini ya wapumbavu kabisa. Jitu linakosa mtoto, baada ya wiki mbili tukafunga ndoa, baada ya mwezi anataka kuzaa mtoto, baada ya mwezi mmoja ndoa. Enjoy ndoa yako. Wewe unataka kubeba mimba ndoa mwezi mmoja ndoa ya nini? Unaanza kuhangaika mwezi mmoja wa ndoa, miezi miwili unaanza kuhangaika, mbona sipati mtoto, sipati mtoto. Mwezi mmoja miwili, enjoy ndoa yako kwanza, mwaka mzima enjoy na mume wako. Wewe baada ya mwezi tatu tayari tumbo ataenda, atatoka naye, ataenda naye wapi na mtumbo wako? Sasa miezi mitatu, mwaka mmoja hujapata mtoto, unaanza kwenda kwenye mikesha tu. Kucha nzima kwenye mikesha kila siku. Kila siku kwenye mikesha. Na tunavyojua sipopatieni, tunaenda kuwapeni mimba kanisani kwenye maombi. Pokea mimba, pokea, napokea, mimba inapokelewa kwenye kitanda cha ndoa, sio kanisani wapendwa. Mimba inapokelewa kwenye kitanda cha ndoa, sio kwenye maombi. Wewe unapokea mimba, unapokea mimba, unarudi nyumbani alfajiri, baba anaenda kazini, wewe unabaki nyumbani. Alafu unabaki, oh, mama mkwe mtoto wa mama mkwe hataki mimi nizae na mwanae, mama mkwe akanifunga, mama mkwe, wewe umejifunga mwenyewe mwendawazimu, wewe ukafunga naye. Umesikia wimbo alikuwa anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Na ndio wanaopendaga sana kuimba nyimbo za hivyo. Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Wewe ushapungukiwa na akili, upungukiwa na nini? Ushapungukiwa na kitu, mbona ushapungukiwa na akili? Kwa hiyo we don't use our brain sometimes. Tunapokutana na matatizo, tunapokutana na shida, naamini wale wazazi, walezi wa Ssebo, familia yake, take it very positive kwamba ni mpango wa Mungu. Hapana kuona kwamba labda Ssebo amekwenda ili sisi shughuli zetu pale zishindwe, labda alikuwa mfanyakazi mahiri, sasa tutaanguka. Kuna ushindani pia wa biashara, labda wenzetu fulani kwenye biashara wamefanya hivi ili watupite kwenye. Hapana, ni mpango wa Mungu kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu anaruhusu matukio yatokee, pia wakati mwingine kuona imani yetu tumesimamaje katika imani. Kumbe na walika wapendwa, tumwache Mungu aitwe Mungu. La pili, Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Msiba kimsingi, neno musiba, musiba ni neno la Kiarabu, maana yake hasa ni janga, sio tu kufiwa. Musiba ni janga. Janga kupoteza kazi mfano, kupoteza nyumba labda imeungua, au mvua ilionyesha hivi, inawezekana kuna mafuriko makubwa kabisa, kuna watu nyumba zimezama. Huo msiba. Sasa Bwana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, wenye kulemewa na msiba kama huwa Ssebo. Tunakwenda kwa nani? Tunamwangalia Kristo, tunamkabidhi yeye. Yeye anapobeba sisi tunapata wepesi, tunapata wepesi katika huo uzito wa janga letu. Lakini tukitaka kujiangalia sisi, ndio sasa hiyo nimesema kwamba tutaanza kutafuta wapi mchawi, nani kasababisha, kwa nini amekufa, na tunaanza hata kumsumbua huko tunakompeleka, kwa sababu hatumwachi sasa aende kule ambako muumba wake amemuita. Tunaanza kumweka weka hapa, tunaanza kuhangaika naye, na ndio maana tunaanza kuhangaika na wafu, si kitu gani. Wewe mtu amekufa sasa hivi, Ssebo tuanze kusema jamani, haya tunaanza maombi, Ssebo ainuke. Akiinuka nani atabaki?
Hata Martha na ndugu yake Mariamu, Injili ya Yohane, kaka yao Lazaro alipokufa wamemzika, Bwana pamoja na kuambia, je, unasadiki Martha? Sasa ndiyo Bwana nasadiki, wewe ndio. Lakini walipokwenda kaburini, Bwana anasema toeni jiwe. Ah, ananuka. Acha, acha, ananuka. Hataki kutoka, kama vile tutaki wafu sio wanabaki huko. Sasa sisi tusichetuke. Bwana ameruhusu, sisi tunamwacha Mungu aitwe Mungu. Tumesikia historia nzuri sana ya Ssebo, ya maisha yake. Maisha yake ya kiimani na maisha yake ya kiutu. Ambapo wakati mwingine sisi tunakuwa watu wa imani lakini hatuna utu hata kidogo. Kuta sisi Wakristo wa Katoliki tuna ibada za misa kila siku asubuhi. Wengine alfajiri kidogo, wengine lakini walau mida ile mpaka saa 1 itakuwa imekwisha. Hata unakuta mtu anakuja misa ile asubuhi imeisha, ataenda kwenye pango la Bikira Maria kusali rozari kidogo, atatoka ataenda kwenye chumba cha kuabudu Ekaristi, atatoka ataenda kwenye sanamu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, atatoka ataanza kufagia fagia kanisa, kumbe atakwenda kukaa na wenzake nyumbani. Unaona kama anapenda kanisani, kumbe yeye hapendi watu, yani hataki kukaa na wenzake kule nyumbani. Hapendi kukaa na wenzake nyumbani. Na wakati mwingine hata wamfahamu, yani yeye hapendi watu. Na sio kama hapendi positively kwa maana kwamba hapendi labda kuleta shida. Ndio maana yake. Misa imekwisha, ondokeni mkaishi misa huko mtaani. Sasa watu unaona misa imekwisha, anapiga magoti, sio anasali vitu gani, anamaliza sio vitu gani, anamaliza vitu gani. Yaani mpaka karibu kutwa nzima mpaka saa 6 saa 7 ndo anatoka huyo. Kumbe mbaya yake kule ndo kishaondoka sasa, na yeye ndo anarudi nyumbani. Sasa Ssebo ametufundisha kitu kizuri sana leo. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake kwamba ni mtu mwema. Mimi nimeona status nyingi sana za watu wengi sana. Tena wengine sikuwa najua hata kama wanamfahamu. Ni watu wa kawaida sana. Lakini kila mmoja unaona anasikitika kwa sababu ya mtu mwema huyu amekwenda. Wapendwa, sisi leo tukilala watu watasemaje? Watasikitika umekwenda au watafurahi balaa hili afadhali iende? Kivuruge huyu mwache aende. Huyu ambaye familia yangu mimi, mama anasema mimi na watoto wangu hatukuwa na amani hata kidogo kwa ajili yake, afadhali sasa lilale na sisi walau tuwe na baba sasa aanze kurudi nyumbani. Unakuta watu wameng'ang'ania mume wa mtu, mtu kamng'ang'ania mume wa mtu ngandi ngandi, kamshikilia hivi, amwachi. Mama na watoto wanahangaika, wanalia, kamng'ang'ania. Sasa watu kama hawa wapendwa, ndio wakifa inabidi zile lami leo mpe Bwana mnazisema nyingi kweli kweli, manake huyu yaani kila dakika inabidi mseme lami leo mpe Bwana, manake mibala yake huyu, yani hata kuifuta sijui itafutikaje. Unang'ang'ania dhambi, unang'ang'ania mateso ya watu wengine, na unaona raha kabisa mahangaiko ya watu wengine, mpaka hata ukifa unakuta hapa wana rekodi rekodi. Kuna watu wakiwa wanaagwa, sisi tunakaa hapa juu mapadiri, na nyinyi mnaona kitu changu mimi paroko kaniwekea cha juu kidogo, kwa hiyo naona pale vizuri. Kuna watu unakuta akiaga maiti anarudi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yaani kama vile ukafa kweli au nini, mara hili balaa hili. Hili balaa limeondoka kweli au bado lipo hapa duniani? Kama amini kama hili balaa limeondoka. Mtu anapita na safari fulani nishakuona mtu anaenda kuaga maiti afuka mzomea, hilo limekufa, kiko wapi hilo? Sasa leo Ssebo tunaomboleza kwa ajili yake mtu mwema. Sasa tujifunze pia maisha ya wenzetu ambao wamekuwa watu wema kwa watu, wamekuwa watu wema kwetu, wamekuwa watu wenye hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu sio tu kwenda kanisani. Kuwa na hofu ya Mungu ni katika kujali watu, katika kupenda watu, katika kuhudumia watu, kufanya shughuli yako kwa ufasaha kabisa. Hiyo ni hofu ya Mungu. Unafanya kazi yako vizuri, unaboresha pale ulipo, unapafanya panakuwa pazuri zaidi. Tumesikia historia yake, ameenda ameboresha huku, ameboresha huku, amefanya kazi za sheria, haki za watu, baadaye anatoka anaendelea na mambo ya watu wapate taarifa vizuri, na anafanya vizuri. Tumesikia mpaka mabosi wake wamesimama kwa masikitiko, lakini kwa furaha kwamba anakwenda akiwa amefanya kitu kizuri. Wewe na mimi tunakwendaje? Tunakwenda tumefanya kitu kizuri au tunakwenda watu wanashukuru walau umeondoka?
Labda tuongee pia na Ssebo. Ssebo, sisi tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa mtu mwema, umekuwa mwaminifu katika ubatizo wako, umebatizwa katika utoto wako, lakini umeendelea kuwa Mkristo, kuwa mpakwa mafuta wa Bwana ambaye umekuwa na hofu na huyo Mungu aliyekuita katika ubinadamu, lakini pia katika Ukristo wako. Nakushukuru katika nafasi zote ulizotenda tangu ulipoingia Tanzania chuo kikuu na baadaye kazi zako kuboresha masuala mbalimbali ya habari na sheria katika taifa letu. Nasema asante kwa ajili yako, na tunasema asante kwa sababu umekuwa mfano na umekuwa mfano mzuri, na wengi wanakuombolezea kwa mazuri. Na hayo basi tunamwomba Mungu uliyemwamini kwamba asikuache upotee, roho yako ikaungane naye mbinguni, ili yale uliyoyaadhimisha hapa duniani kama alama ukayaone waziwazi katika mbingu, ambayo sasa tunaamini kwa dua yetu, sala zetu na majitoleo yetu Mwenyezi Mungu anaenda kukupokea. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike milele, nisiaibike milele. Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee huruma ya Mungu ndugu yetu Dennis.